Kufanya nini? Huyu akitoka hapa, nitakachomwambia ndicho atakachoenda kuambia wale. Kwa lugha nyingine, hata hao wako hapa. Sasa Biblia nasema Yesu alikuwa maskini kwa ajili. Manake Yesu kimuuliza kwa nini ni maskini? Kwa sababu apostol ni maskini. Unasikia? Nenda. Ukimuuliza Yesu, kwa nini wewe ni maskini? Hasa mimi ni maskini kwa sababu nakawia nini? Sasa Yesu inabidi awe maskini ili wewe uwe. Sasa ni kinyume chake leo. Yesu ni maskini na Makwini na yeye ni nani? Sasa huyu ni maskini, amekuwa maskini ili wewe yani sasa na mtu anayesema ndugu yangu mimi sitaki wewe uroane matope, panda mgongoni hapa, acha tu mimi nitembee kwa ajili yako niroane. Cha ajabu nafika mbele wanashangaa aliyekuwa mgongoni na yeye ana matope. Sasa hebu imagine ukifika naye ng'ambo utaanza kujiuliza hayo matope umeyatoa wapi wakati ulikuwa mgongoni kwangu? Yesu atatuuliza siku moja, umaskini mliokuwa nao mliutoa wapi wakati mimi ndo nilibeba umaskini wenu nikawa naondoka nao, alafu ninyi nikawaacha mwe matajiri? Sasa umaskini mliutoa wapi? Atatuuliza siku ya mwisho. Ndio maana kama tupo kuomba Mungu, mimi naomba Mungu nipe hela, mimi naomba Mungu nipe hela, Mungu anashangaa. Hizi hela anazozisema mimi nilishachukua umaskini wake, shida iko wapi? Tulizane, shida iko wapi? Aisee, warokole tunajituma kwenye kazi, uongo kweli? Tunajituma kwenye kazi lakini hatutoboi. Na hapo saizi shetani yupo kufanya vice versa. Watu wanaotajirika saizi ni watu wa dunia. Chukua waimbaji wa nyimbo za dunia, chukua na waimbaji wa nyimbo za nini? Za Injili. Mwimbaji yupo anayefanana utajiri na Diamond. Kuna wimbo mmoja ameimba na watu. Anaimba lugha. Yaani kama leo nasema mugonire ni wimbo, mugonire mwagona, mwakata. Yaani wimbo umeisha, yaani amesalimia tu wimbo wote. Hayaimba, yaani kusalimia tu, salimia mwakata. Mwakata uli, mugonire, amemaliza, mwauka, zimeisha, wimbo umeisha. Hapa na hela. Sisi tunajitahidi, tunalia, heri mimi ni mshukuru Mungu kwa hivi nilivyo. Huyu ana kampuni la kwake, ana nani ya kwake. Sisi tunaferi wapi? Ndio nasikia mtu anasema yule ni Freemason. Okay, ngoja tuulizane. Hivi sadaka anazotoa Freemason zinafanana na aliyotoa Yesu? Sisi nani wa mfano hata mmoja tu tumuonyeshe kwamba labda kwenye kizazi chetu kuna msanii mmoja yuko Marekani amevuma sana kwenye mitandao, wanamuita PDD. Analawiti watu. Analawiti ni la bonge la tajiri. Ukikuwa maarufu anakupaka mafuta na kurawiti, nenda. Ila na hela anapati watu wanaenda. Kuna katoto fulani kalienda wakati saizi kameokoka. Kanaimba anasema nilivyokuwa naenda kule nilikuwa naenda kupokea, aliniita nikapokee gari jipya. Kuna gari, magari ya Ferrari, gari zuri. Akasema nilienda kule, nilivyoenda kule nikajua tu ni ile Ferrari ndo niliyoiendea. We, asema nilichokikuta kule ni sawa sawa na mtu bora kufa kuliko nilichokikuta kule. Lina hela. Sasa hela zetu ambazo ni hela zetu. Nakwambia hivi, hujui machungu nilio nayo. Nasema hivi, hata mtu mwingine akikuta tunajikanyaga hivi tunajenga, ni ile tu namwambiaga Mungu tunaitafuta heshima ya jina. Usije ukafikiri hii dunia hii itakupa unachotaka.
Hii dunia itakupa unachokipambania. Mtu ana hela, wanasema ana kitanda cha kulala watu 16. Kitanda. Nyumba ni heka lina maheka. Sisi huku kila mtumishi wa Mungu aliyefanikiwa ni Freemason. Wakina Mwamposa wanatuwakilisha vizuri, akija huku boda au anaenda Mbeya, watu wanapaki magari pembeni. Mimi nikijisikia hiyo, yani najisikia vizuri. Lakini yupo mchungaji mwingine anasema wale ni Freemason wale. Anayesema ni Freemason, kiatu kimeisha upande, ila yeye ni mtumishi wa Mungu. Yaani kiara huyu mweka itumbikie kuku. Huyu anayesema yule ni Freemason. Alafu kuna watu wanajidanganyaga. Mtu anaposema yule na hivyo vinaweza vikawa vikwazo. Kwa sababu mafanikio hayaendi kwa watu waoga. Mafanikio yanafuata watu majasiri. Watu majasiri wanaojilipua. Kuna kadada fulani kanaitwa Rihanna. Huko kanasema gharama nilizotumia paka kupata hapa nilipo nimepita chocho. Jamani, matajiri wa kipagani njia wanazopita paka kuja kuwa matajiri. Kuna mwimbaji mmoja wa kidunia alisema hela tunazokutana nazo sisi wasanii ni pale tunapoingia kwenye usanii, lakini za kule mwishoni hatuzifikii kwa sababu masharti ya hapa ili ukazikute kule ni hatari. Sasa sisi tuliookoka, Yesu ametengeneza njia, amechukua umasikini wako na ameacha uwe tajiri. Cha ajabu, utajiri huo umetoka nao. Tukusuiga leo. Kwa Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa ngoja nikupe moja ya sababu ambazo zinatufelisha. Sababu ya kwanza ni ubinafsi. Mungu huwa muamini mtu binafsi. Naenda kaangalie matajiri wote kwenye Biblia waliofanikiwa wakiwa upande wa Mungu. Jambo la kwanza ambalo hawakuwa nalo, hawakuwa wabinafsi. Mbinafsi manake ni umimi. Nataka kwanza mimi. Mungu alipotaka kumbariki yule mwanamke wa Sarepta, jambo la kwanza aliua kwanza ubinafsi. Ndio maana Elia alipofika pale akasema, onipe kwanza mimi chakula nishibe, alafu hilo kapu la unga litafanya nini? Halitaisha. Ila nitangulie kwanza mimi, sio mtoto wako. Wakati anafika pale, yule mama alisemaje? Alisema hivi, sina unga, kilichobaki ni kidogo, natakiwa nile mimi pamoja na nani? Na mtoto wangu tufe. Elia akasema unipe mimi kwanza. Nataka nile mimi kwanza. Nini anasema mimi kwanza? Maana yake mimi Mungu niwe wa kwanza. Jambo ambalo wanangu limefeli kwenye kanisa la sasa ni Mungu kukaa kwenye nafasi yake. Ndio maana baraka zake hazitukuti. Inawezekana ni matajiri kwenye ulimwengu wa roho tuna kila kitu. Buno tuitugerere banangu tusende mere. Positi kuitugazia baraka. Ukitaka uroane vizuri, kaa vizuri. Lakini wengi ni wa binafsi kwanza. Mungu anapotaka kumbariki mtu aliyeokoka, anapotaka aachilie, na baraka za Mungu zinaenda kwa mtu ambaye sio binafsi. Sio mtu anayesema mimi kwanza. Mtu anayewazia Mungu kwanza na wengine kwanza, huyo lazima afanikiwe. Umimi. Sasa hata kama kwenye ulimwengu wa nje utaweza kusema baba, ila mimi kweli ni mimi kweli. Ndio. Mungu alipotaka kumuita Ibrahimu baba wa nini? Wa mataifa, alichokifanya nini? Kuua ubinafsi. Alipofika pale akasema, naomba mtoto wako wa kwanza kipekee unipe nikatoe sadaka mlimani. Ibrahimu akasema inakuaje? Inakuaje mimi nitoe mtoto wangu wa kwanza alafu akipekee? Akasema ndio, lete.
Na akamwacha mpaka hatua ya mwisho. Alikuwa anaua mwanangu, alikuwa anaua nini? Ubinafsi. Kinacholitesa kanisa la leo ni ubinafsi. Ndio maana hata unapoona wahubiri wengi wanaongeana vibaya ni ubinafsi na ile roho ya kwa nini? Kwa nini mimi nimeshindwa kuwa kama yule? Hakuna mhubiri ambaye anafurahia mafanikio ya mhubiri mwingine. Niko hapa. Hayupo. Hivi tu watu wananiona nipo hivi, wananitungia masomo. Watakuwa wananipiga kweli. Na mimi nilisemaga kila atakayenipiga ataserereka. Yaani nakwambia ubinafsi, kwa nini siwe mimi? Kwa nini siwe? Ndio maana ni vigumu sana mtumishi mwingine. Ndio maana ni vigumu sana kwenda kwenye mkutano wa mtumishi mwingine. Ndio ukiona mtumishi yupo karibu na mtu fulani amemkonga. Watumishi wengi hawana chefu ule moyo. Ubinafsi, hebu sema ubinafsi. Ubinafsi. Ndio maana nasikia mtu, hey, nitoe kanisani nitakula nini? Mungu atakubariki wewe. Bora hangaikage hivi. Anaua kwanza ubinafsi. Nimtafute nani? Daudi. Nimtafute Daudi. Daudi Mungu anataka mweke kwenye kiti cha ufalme. Cha kwanza kuwa ni nini? Ubinafsi. Akamleta kwenye pango la Adulami. Kuna mtu amelala pale, anamfunua, anakuta ni yule anayemwinda muue. Akamwangalia, huyu ananiwinda niue, na mimi nina upako wa kifalme, naweza nikamua, lakini nafanyeje? Akamwangalia, akakata vazi la mwisho, akamwambia Sauli, angalia, siko tayari kukua, we ni master. Maana akaendelea kuwa mfalme, mimi sina shida na ufalme, unaniogopa, sina shida na ufalme wako. Ni Daudi. Mungu anaua kwanza kitu kinaitwa nini? Ubinafsi. Na kinachowatesa watu waliokoka ni ubinafsi. Yesu alisemaje? Utafuteni, utafuteni, utafuteni. Hebu jaribu kusema tano. Utafuteni. Tuanzie tano kwa sababu wengi nadhani tunaanzia tano. Sema utafuteni tano, ufalme wa nani? Na mengine. Hatuna ongezeko kwa sababu tunavyovitafuta si ufalme. Hiyo ni hoja ya pili au nipo na kazi ya kwanza? Tunavyovitafuta vingi ni vya kuzidishiwa. Yaani si tuko kutafuta vya kuzidishiwa, tumeacha kutafuta nini? Alafu tunavyovitafuta vipo kwenye ufalme. Yaani vile tunavyovitafuta vipo kwenye nini? Sasa tunaacha kutafuta kwanza ufalme, tunavitafuta tukiwa nje. That's why tunafeli. Vya kuzidishiwa ndo tupo kuvitafuta. Kila ambacho Mungu amesema hiki ndo cha kwanza, yani sasa na vocha ya Vodacom au Airtel unaingiza mwisho Oliver. Si ni namba tu anzia ya mwisho mpaka ya huko. Ukitarajia itasema umeongeza. Jamani, Yesu si alisema hivyo? Si alisema hivyo? Nini anasema kwanza auwe ubinafsi. Yaani kama wewe unasema hiki kwa sababu hiki ni cha Mungu, ngoja vya kwangu visimame, ngoja nikipeleke hiki. Kwa sababu hiki ni cha Mungu, ngoja vya kwangu visimame. Na ndio maana mtume hawakupungukiwa na kitu. Biblia inasema kwa sababu kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Anania, alikuwaga mbinafsi, alifia pale ili uonyeshe kwamba kanisa la kwanza walikuwa wana utani, wanazingua unakufa. Imagine wewe unazingua kwenye sadaka alafu unakufa. Kipindi hiki wangesemaje? Ungesikia tu wakusema leo nataka ni mzumu apostle. Mtu anafiaje kanisani? Itakuwa ni roho nyingine. Kuna mshirika mmoja alikuwa mbinafsi. Mungu namna kuua ubinafsi ili huduma iweze kukua, na huduma ikijaa binafsi huwa haikuwaki. Nikwambia hivi, namaanisha Kama kanisa limejaa wamimimimi wengi, yani kila mtu akisikia huyu anaimba anasema yule ameimba vibaya, bora ningekuwa mimi. Akisikia huyu anatoa anasema huyu bora ningekuwa mimi. Akisikia yani mimi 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 mimi, yani anataka tu mimi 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 mimi. Ndo kanisa lilipofikia lina wamimi wengi. Ndo maana ahadi za Mungu zinashindwa kutufikia. Kama tunataka tumiliki tena, anza kuwa roho ya ubinafsi, weka Yesu namba moja, ufalme wake namba moja, alafu mengine tunayoyatafuta tutaongezewa.